Wote wamepata cheti baadaye.
Tukiwa bado kwenye mkumbo huo wa kupeana ufadhili wa elimu, ni kwamba zaidi ya wanafunzi 1300 wamenufaika na mpango wa ufadhili wa masomo uliodhaminiwa na serikali ya kaunti ya Marsabit. Mpango huo utafadhili masomo yao hadi kidato cha nne. Mwanahabari Clement Masombo anaarifu.
Ni afueni kwa wazazi wasio na uwezo wa kumudu karo ya watoto wanaojiunga na shule za upili kaunti ya Marsabit baada ya serikali ya kaunti hiyo kufadhili masomo yao.
Education, of course, is the greatest equalizer that we have. We've not been doing very well previously, but when we started this scholarship fund, many poor children who otherwise will not have benefited or will not have been able to have a chance in furthering their education have had this opportunity. Many families, those who burn charcoal, those who sell miraa, those who deal with mkokotenis and mama mbogas, who otherwise will not have been able to educate their children, have had the opportunity to advance their children's education.
Kupitia mpango huo wa ufadhili wa masomo, zaidi ya wanafunzi 1300 waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCPE mwaka uliopita walinufaika na ufadhili huo wa kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne.
We are committed to educate our children, both boys and girls, so that they can achieve and excel in their academics performance and also be at par with other Kenyans.
Hii ikiwa awamu ya sita tangu mpango huo ulipozinduliwa, viongozi kaunti hiyo wameupigia upato wakisema ndio njia mwafaka ya kuimarisha viwango vya elimu miongoni mwa jamii.
So basically, the reason as to why, as leaders we invest in this initiative is for us to have all cadres of people from this county, if it's, let's say, in medicine, engineering, IT, and all this. So we like to have a county which produces all kind of cadres.
Ours is just to encourage our county governments and ensure that they invest in education, specifically basic education. Because as it has been said, education is the one that bridges the link between the rich and the poor. It brings together, it bridges. And so we encourage our governments to invest a lot in education.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Marsabit.
Wamiliki halisi wa kampuni ya mashamba ya Mwana Mwireri sehemu